Ya Bungoma.
Afisi za kitaifa za chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT zimefungwa kwa muda usiojulikana baada ya madalali kupiga mnada samani na vifaa vyote vilivyokuwa katika ofisi hiyo kutokana na deni linalodaiwa chama hicho. Naibu katibu mkuu wa chama hicho Hesbon Otieno amesema kuwa chama cha KNUT kilikuwa kikidaiwa deni la shilingi milioni 1.4. Baadhi ya bidhaa zilizopigwa mnada katika ofisi hiyo ni pamoja na meza, kabati, mitambo ya kompyuta pamoja na viti. Haya yanajiri siku chache tu baada ya viongozi wapya kuchaguliwa baada ya aliyekuwa katibu mkuu Wilson Sossion kujiuzulu.
Tumekuwa ambushed na hawa auctioneers na wamekuja, tumejaribu kuzungumza nao ili tuweze kupata nafasi ya kulipa deni, lakini kwa sababu walikuwa wana haja ya kubeba vitu, wamebeba vitu vyetu ofisini na wakaenda navyo. Kama chama tutajipanga. Tumekuwa tukipitia changamoto ambazo zinajulikana, na sasa kwa sababu tuna ofisi mpya, tunaweza kuenda na kupitia rekodi zote ya madeni ambayo tuko nayo, hata ya wafanyikazi ama matawi yetu, alafu kisha tutalipa. Lakini leo imekuwa ni vibaya sana kwa sababu wafanyikazi walikuwa ofisini, naona wafanyikazi wako. Kwa hivyo sasa tumewachilia waende nyumbani, na kesho pia wakae mpaka wakati tutaona ikifika Jumatatu kama tunaweza kuwa tumesuluhisha na hivi vitu ambavyo vimechukuliwa na auctioneers virudishwe ili tuweze kuendelea kupatiana huduma kama kawaida.
Tuelekee katika eneo la bonde la